Kwingineko, hali ya sintofahamu ilishuhudiwa katika soko la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma baada ya mmiliki wa jengo moja kumfurusha mwekezaji wa hospitali ya kibinafsi kwa madai ya kukosa kulipa kodi. Ilikuwa asubuhi ya kusikitisha kwa baadhi ya wakazi waliokuwa na wagonjwa wao katika hospitali ya Canon mjini Kanduyi baada ya madalali kufika na kumfurusha mmiliki wa hospitali hiyo kwa madai hayo ya kutolipa kodi. Kulingana na Sam Kuria, mmiliki wa Canon, anasema kuwa licha ya kuwa na mkataba na mpangishaji wa jengo hilo, amegeukwa mara si moja na kusababisha kufurushwa kwake.
Mkiona hata hii nyumba ina ghorofa tatu. Hapa kuna basement, hapa kuna ground floor, hapa kuna first floor na second floor. Sisi tumekuwa hapa tunatumia only the ground floor. Hii nyumba haijamalizika hii sababu hakutengeneza. Ya first floor hakutengeneza. Lakini anataka alipwe pesa yote rent. Na amekuwa akisukuma sana. Mimi sikuwa karibu, kwanza nikaondoka kwanza kidogo, ndio kijana amekuwa akilipa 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 rent. Na anadai pesa yote ilipwe. Na nyumba hakutumalizia. Sisi ndio tumepaka hii nyumba rangi yote. Stima sisi tumeweka rangi, huku floor ni sisi tumeweka. Hata hii parking mahali mumesimama, hii ilikuwa shamba.
Kuja ati ameshinda kulipa rent na wakaanza kutoa vitu nje. Vile tumeingia ndani, wagonjwa, kusema tu ukweli, wagonjwa wenye wamekuwa hapa wagonjwa watatu walikuwa wamefungiwa kwa room moja. Sasa nashinda sasa, hao wagonjwa hali yenye walikuwa nayo haikuwa mzuri. Sasa imebidi wale wagonjwa wamekuwa hapa wachukuliwe wawekwe.